Jina langu naitwa Ali Bernard Mbukwa, ni dereva Costa. Changamoto yetu sisi ya barabarani ni kuhusu ongezeko la mafuta, ndio changamoto ya sasa la mafuta, kwa sababu mpaka sasa hivi naanza kugombana na abiria kulingana na changamoto za mafuta. Mimi ningeomba serikali kwamba angalau waweze kupunguza kodi ya mafuta, kwa sababu mafuta ndio kila kitu. Kwa sababu mafuta akishapanda bei, kama nguo ulikuwa unanunua shilingi 10,000 utanunua nguo shilingi 15,000. Sema yani kiujumla mafuta ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi naomba serikali kama serikali waadjust swala la mafuta, wapunguze kabisa swala la mafuta.
Pengine
Ni siku mbili kama sio siku tatu sasa, ni kwamba tunakutana na utofauti wa nauli, wenye vyombo vya moto wakidai kwamba mafuta yameongezeka, nauli ziwe juu. Sasa mimi kama abiria inafika pointi tunakaa stendi muda mrefu, majukumu yetu yanakwama, wenye vyombo vya moto wakiwa wamegoma kwamba hawezi kuendelea kusafiri wakati vyombo mafuta hapo yapo juu na nauli zipo zimebaki pale pale. Sasa mimi kama abiria, oni langu ni kwamba kama kuna uwezekano serikali wakae mezani na watumiaji wa vyombo vya moto wabageni, ili tujue swala la nauli lisiwe geni kwetu tena. Lakini inapotokea na jambo geni kwamba wenye vyombo vya moto wanataka shilingi 6,000, abiria mimi najua ni shilingi 5,000, magari hayasafiri. Sasa abiria mimi na shida, nataka kwenda kuna nasafirije? Sasa anayeumia anabaki kuwa ni mtumiaji wa mwisho wa abiria. Mimi ndo nayeumia kwa sababu mimi sina usafiri mwingine zaidi ya hizi ninazotegemea na magari ya kila siku. Kwa hiyo serikali wakae mezani na watumiaji vyombo vya moto waongee, wafikie hatima. Kama mafuta yameenda juu, basi nauli zikae bayana tujue, ili sisi tusiendelee kuumia zaidi.
Ongezeko la nauli linatuathiri kwa sababu uchumi wenyewe kwanza umekuwa ni mgumu, pesa hazipatikani, hali imekuwa ni ngumu, lakini nauli inapoongezeka tunaumia kwa sababu unajikuta mambo mengine yanakwama.
Naitwa Mayeka Simon Mayeka, mkuu wa wilaya Chunya. Nitumie fursa hii kutoa agizo kwa vyombo vyote vya moto vinavyotoa huduma ya usafiri kwa wilaya Chunya. Kwanza, hatutambui mabadiliko ya nauli yaliyotangazwa kwa sababu ni mabadiliko yaliyotangazwa bila kufuata utaratibu. Isitoshe, kwanza hakuna ambaye amesaini kwamba ametoa bei hizo. Tunafahamu serikali inacho chombo cha LATRA kinachofanya kazi yake kwa ajili ya kuweka taratibu za nauli. Sasa tunashangaa, naambiwa, napewa taarifa kwamba nauli za magari ya Chunya zimepanda. Tunasitisha mara moja nauli hizo mpaka hapo tutakapoweza kukaa pamoja na watoa huduma za usafiri, kwa maana ya gari zinazotoa huduma kwa kubeba abiria, tukubaliane kimsingi na wakiwepo na LATRA upandaji wa nauli unaozingatia taratibu. Hatuwezi kukubali watu kupandisha nauli kiholela bila kufuata utaratibu. Swala la nauli lina utaratibu wake na kupandisha kwake nauli kuna chombo ambacho kinasimamia utaratibu huo. Kwa hiyo ninatoa katazo, nauli ziendelee zile zile zilizokuwa zinatumika. Tukae mezani na LATRA tuone kama kuna sababu za msingi za kupandisha nauli hiyo. Najua kwa sasa watasema ni mafuta. Ni kweli tunatambua mafuta yamepanda, lakini hatuwezi kuliacha hili jambo kuwa mtu anapandisha anavyojisikia yeye, na wakati kuna chombo maalum kinachopaswa kufanya kazi hiyo. Tukifanya hivyo tunawaumiza wananchi bila sababu, na serikali haiwezi kukaa kuangalia mambo yanafanyika kiholela namna hii. Kwa hiyo upandishaji holela uliofanyika kwenye nauli za Chunya ninauzuia mpaka hapo tutakapokaa na vyombo na uongozi wa vyombo vinavyotoa huduma ya usafiri wa abiria, tukubaliane kimsingi na tuone hata ile formula, kanuni gani imetumika kupandisha nauli hizi. Sio hivi ilivyofanyika, watu wanakaa wanaweka mabango, nauli imepanda. Hii hatuwezi kukubali. Wanaoumia ni wananchi na wanaoharibu uchumi ni wao wanaopandisha nauli bila kuwa na utaratibu. Kwa hiyo nazisitisha, na kwa kweli kama kuna magari yatakayokaidi agizo na ulitoa, tutachukua hatua, ikiwemo ni kufunga leseni, lakini na kuondoa kwenye njia za barabara zetu za Chunya. Kwa hiyo hili lichukuliwe kama ambavyo nimelitangaza, waje viongozi tukae tukubaliane na LATRA Ni nauli kiasi gani? Na kwanza mimi nashangaa nauli inapanda sawa pale ambapo mafuta kweli yameongezeka, hatukatai, lakini lazima pawe na utaratibu. Lakini kuna wakati nauli mafuta yanashuka, watu wa huduma za usafiri huwa hawashushi nauli. Sasa pale ambapo mafuta yalishuka hukushusha nauli, leo yamepanda, unajipandishia mwenyewe nauli, hii haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo ni lazima tukae pamoja, tukubaliane. Hakuna asiyejua kwamba mafuta yamepanda, lakini ni lazima kila kitu kifanywe kwa utaratibu, ni lazima kila kitu kifuate utaratibu, na kuna chombo maalum kinachohusika kwa ajili ya kuweka taratibu za upandaji wa nauli. Kwa hiyo nitoe wito kwa atakayekaidi, tutachukua hatua, hakuna namna nyingine ya kufanya.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.